Tanasha Donna ameweza kutokwa na povu zito sana kwa kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu mtoto wake. Sasa kulianza story, unafahamu, tangia siku ya kwanza ambapo amejifungua, watu wengi wakawa wanadhani kwamba amedanganya tarehe ya kuzaliwa kwa mtoto wake ili tu afanane na baba yake. Sasa hivi kilichokuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wametengeneza mpaka ripoti ambazo wanadai zimetolewa na hospitali ya Aga Khan ambako alijifungulia Tanasha, na ripoti hizi zinaeleza kwamba mtoto huyu hajazaliwa tarehe 2. Sasa hizi zimemkera sana Tanasha, jambo ambalo limepelekea aweze kuweka kadi za kliniki za mtoto wake kwenye akaunti yake ya Instagram, na ameziposti ndani ya muda mfupi akazifuta. Wanasema post and delete, au sio? Sasa ameweka hizo kadi ambazo Escort atazisoma, lakini nataka nikusomee kile ambacho amekiandika baada ya kuweka hizo kadi, na hii inaonyesha kwa kiasi gani pengine amekasirishwa sana na haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu mtoto wake. Sasa ameandika, I know people do a lot for clout, but fake my son's birthday for 15 minutes of clout. Only an idiot can do that. What kind of mother would I be to have my son celebrate a false birthday each year? I would be a very selfish mother to do that. Foolish blogs never get the facts right. Aga Khan Hospital would never post a fake birthday because it will be very easy to sue them. Several staffs, nurses, and doctors can confirm the truth. You think the hospital would really risk their reputation and millions of shillings for 55 minutes of clout? I wanted to remain silent, but someone's you gotta put these fools in their place. Sasa anachokimaanisha ni kwamba najua watu wengi wanapiga makelele sana, lakini kwa mimi kudanganya siku ya kuzaliwa kwa mtoto wangu ni mpuuzi tu anaweza kufanya hivyo, sio mimi. Nitakuwa mama wa aina gani ambaye nitakubali mwanangu asherehekee siku yake ya uongo ya kuzaliwa kila mwaka? Nitakuwa ni mama mbinafsi sana kama nikifanya hivyo. Mitandao ya kijinga haijawahi kuweka vitu vya kweli. Hospitali ya Aga Khan haiwezi kusambaza ama kuweka taarifa za uongo juu ya kuzaliwa kwa mtoto wangu kwa sababu itakuwa rahisi kwa mimi kuwashtaki. Manesi na madaktari wanaweza wakathibitisha ukweli. Unafikiri hospitali kama Aga Khan inaweza kukubali kupoteza sifa yake na mamilioni ya shilingi kwa ajili ya kelele za uongo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Nilitaka kukaa kimya, lakini kuna muda unahitaji kuwaweka hawa wapuzi kwenye maeneo yao. Sasa hawa wapuzi ambao wanawazungumzia hapa ni watu ambao wamekuwa wakisambaza habari hizi za uongo kwenye mitandao ya kijamii, wakisema Aga Khan wametoa ripoti ya kwamba mtoto huyu wa Tanasha hakuzaliwa tarehe 2. Sasa hizi zimemkata ama kumkera sana Tanasha, na ndio maana ameweza kutoka povu zito kama hilo.
Brr. Sasa bwana, naomba nisome ile kadi, si ndio? Ya, nisome hii kadi ambayo Tanasha ameposti alafu baada ya muda akaifuta. Kwanza hii imeanza hapa juu, imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Idara ya Msajili Mkuu wa Vizazi na Uthibitisho wa Taarifa ya Kizazi kwa ajili ya wazazi. Namba yake ni, namba ya kadi ni sifuri, na namba ya kadi ni 4048992. Namba ya kadi ya mtoto wa Tanasha na Mondi. Alafu ikaanza jina la mtoto hapa, hawajaweka jina. Alafu kipengele namba 2, tarehe ya kuzaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019. Tarehe ya kuzaliwa ya kadi imeandikwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019. Alafu kipengele kinachofuata hapa kimeandikwa wa kiume au wa kike. Huyu ndio nini? Ni wa kiume. Wakapigia tiki pale wa kiume. Alafu kipengele chingine hapa imeandikwa hali ya kizazi, kwamba kazaliwa hai au kazaliwa amekufa. Tunafahamu kazaliwa hai, kwa hiyo tiki ikapigwa kwenye kuzaliwa hai hapo. Mahali alipozaliwa mtoto ni Aga Khan Hospital, wilaya ya Ilala. Alafu mahali anapoishi hapa ni Mbezi, wilaya ya Kinondoni. Jina la mama Tanasha Donna Oketch. Alafu tunathibitisha kuwa taarifa iliyotolewa juu imeandikwa katika daftari tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2019. Alafu hospitali Aga Khan hapa kapigwa saini na vitu kama hivyo, au sio? Alafu pembeni kuna kijikadi cha kliniki hapa. Hii ni kadi ya mtoto, kadi ya kliniki ya mtoto ambayo hospital ni Aga Khan. Alafu tarehe ya kuzaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019.
Hapa nahisi sijui ni uzito huu kidogo, sioni kwa mbali.
Wameandika nini 3 point ngapi?
3.7.
Ndio uzito.
Amezaliwa na uzito wa kilogramu 3.7. Alafu jina la mama ni Tanasha Donna, baba ni Nasib Abdul, wanapoishi Mbezi Beach.
Hiyo ni nini unasoma nini?
Hii ni kadi ya mtoto, kadi ya kliniki ya mtoto.
Na ile ya kwanza
Hii hapa ya kwanza ni hii ni
ya malipo cheti cha uzazi.
uthibitisho wa taarifa ya kizazi tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, kadi namba 4048992.
Tarehe ngapi?
Nirudi tena namba kadi.
Hapana, tushakuelewa. Na huko kwenye kadi ya kliniki zinasema tarehe sawa.
Tarehe sawa sawa. Kwa hiyo nadhani siku moja hizi hizi wakamfungulia na wakampa na kadi la clinic.
Yes, anapewa
Hivyo kwa hiyo tarehe ndo kama hizo zimethibitishwa hapa na kuna saini hapa. Hii saini hapa imewekwa. Sasa hii saini imewekwa daktari hapa, madokta wale.
okay. Sawa.
Hivyo.
Sawa. By the way, na Tanasha ameamua kuweka hizo ripoti kutokana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana kwa kiasi gani pengine imemkera ama imemkata sana kuona pengine watu wanamshutumu sana yeye, ikionekana kama kadanganya siku ya kuzaliwa mtoto wake. Unafahamu zilianza tangia siku ya kwanza tu amezaliwa yule mtoto, watu wakasema inakuwaje? Yaani watu hawaamini kama inaweza kafanana na baba yake. Lakini nilikuwa naangalia kuna interview Romy Jons alifanyiwa, akawa anazungumza the way ambavyo hawajalala, wamekesha kutwa usiku kucha wakimsubiri mtoto na nini na vitu vingine kama hivyo. Esma naye akaja akaposti siku ya pili yake kuelezea situation ilivyokuwa usiku. Kwa hivyo walikuwa wanaelezea kile ambacho kilitokea usiku wa tarehe 1 kuamkia tarehe ngapi? Tarehe 2. Lakini bado watu kwenye mitandao ya kijamii walikuwa hawajaamini na hawaendelei kuamini masuala haya. Na ndio maana wakaanza kuzusha hizi ripoti za uongo ama tarehe za uongo za kusema kwamba Aga Khan wametoa tarehe ya kuzaliwa kwa mtoto ambayo sio tarehe 2. Sasa hizi zimemkata sana Tanasha, na ndio maana umeweza kuona hata hiyo post aliyoandika ni inaonekana amekasirika sana, kuwaita wapuuzi sijui na vitu vingine kama hivyo, na anasema kwamba kama Aga Khan kweli wametoa hizo taarifa kuna uwezekano yeye kuwashtaki, unaelewa? Kwa hivyo hospitali kama Aga Khan haiwezi kupoteza sifa kwa ajili ya upuuzi wa social media.
Yeah, na ni kweli, na kuna watu wanaweza kahisi kwa nini Tanasha asiamue kuwa kimya au chuna tu basi apite, kwa sababu kama ni ukweli anafahamu yeye na familia yake. Lakini unafahamu yule ni mwanamke, na mara nyingi wanawake roho zao ni nyepesi. Anapoona pengine mengi huzungumzwa mtandaoni kuhusu mtoto wake kwamba wametengeneza tarehe ya kuzaliwa ili ifanane na baba yake. Sasa yeye kama mwanamke kuna wakati unafika anashindwa kuvumilia hayo mashambulizi, na ndio maana anaamua kuposti hivyo ili kuweka uthibitisho na kuwafanya watu wasiendelee kuzungumza. Lakini kuna wengine wanaposti viganja hivi, umeona? Hiki hapa cha kwanza ni cheupe sana, yani cheupe sana, umeona? Alafu cha pili hichi kama vile kina rangi fulani, yani kama kimekaa kaa kidogo. So watu wanaangalia mbona hivi viganja vina tofauti wa rangi, alafu ni siku moja. Kwa hiyo baadhi ya watu bado wanaendelea kama alivyosema Chris hapa, kutokuamini kama ni kweli huyu mtoto wa Tanasha amezaliwa tarehe 2, na wengine wanasema mbona hajaandika jina pale kwenye ile kadi ya uthibitisho wa kuzaliwa, kwa nini hakuna jina la mtoto? Lakini mwisho wa siku unajua jina bwana, kwani lazima?
Sidhani kama kuna ulazima huo, I don't know. Ni kwa sababu kama ni details za wazazi, kwa maana majina ya wazazi na maelezo mengine yote hapo, jina si ndo mpaka wampatie? Kwani mtoto anapewa jina siku akizaliwa hapo hapo? Au kuna lile jina ambalo linaandikishwa hospitali? Sijajua hapo.
Sasa jina gani la hospitali? Haitwi nani? Haitwi nini au?
I don't know, ndo maana sijaelewa, kwa sababu inawezekana pengine kuna option ya kukubali kuweka jina ama kutokuweka jina. Ukizingatia hawa sio tu wazazi wa kawaida, tayari ni mastaa, unaelewa? Kwa hivyo hata jina tu haliwezi likatolewa kijinga jinga tu, lazima kidogo kuwe kuna process za kutaka kutengeneza, wajue wanatafuta jina gani na vitu vingine kama hivyo. Lakini mimi ninachokiona ni kwamba Tanasha ameshindwa kuhimili hizi pressure za social media, kwa sababu angalia Diamond ashazizoea hizi. Na ndio maana mtu kama Diamond huwezi kuona anajibu vitu kama hivi, kwa sababu sometimes watu wanaandika tu vitu kutaka tu kukuchokonoa kuona pengine utalipukaje ama utajibu nini. Trust me, hospitali kama Aga Khan ni hospitali kubwa sana na ni miongoni mwa hospitali ambazo zinaheshimika sana hapa Dar es Salaam. Sasa kwa hospitali kama ile ambayo wanaenda kutibiwa wagonjwa wengi na wenye sifa na wenye nyadhifa mbalimbali, haiwezi leo ikaja kuharibu sifa yake kijingajinga eti kuja kufake tarehe ya mtoto na kutumia hizi risiti za kwao. Hivyo vyeti vina details zao hapo, kuna majina ya hospitali yao na namba hizi suite namba za kwao, kwa ajili tu ya kutaka kufake ama kutengeneza uongo. Mimi ni vitu ambavyo of course haviwezi vikaniingia akilini mpaka leo.
Alafu niweke sawa, unajua mimi pia ni daktari eh?
Ala.
Unafahamu eh? Mimi ni dokta, so madaktari waga tunaapa. Madaktari paka manesi Waga tunaapa kuna kula kiapo. Hauwezi wewe mwisho wa siku kadanganya. Yaani daktari ni kama vile askari au mwanajeshi ambaye amekula kiapo kuipigania nchi yake. Sasa haiwezekani daktari ambaye amesomea miaka 5 MD mwenye elimu yake kichwani, alafu au mkunga ambaye ni mzoefu kwenye sehemu kama hii kubwa, hospital kama hii kubwa, akaamua leo hii kudanganya tarehe. Yaani tumondi aende kwa daktari, bwana naomba hii tarehe tudanganye, mweke tarehe 2 hapa, afu akamuelewa. Ni ngumu sana, haiwezekani, haiwezekani wakadanganya.
Bro, ndio maana nakwambiaje, hata waseme sijui wanatengeneza ama walipe hela kiasi gani. Yaani ingekuwa hospitali nyingine za vichochoroni ambazo kusema labda hazina sifa kubwa kihivyo, tungesema sawa. Lakini unapohitaji Aga Khan, nimezungumzia Aga Khan ni hospitali kubwa, hospitali ambayo inaheshimika, wanaingiza hela nyingi, unafikiri utawaonga shilingi ngapi? Na kwa nini ufanye hivyo? Yaani kuna vitu ambavyo havi make sense, unaelewa? Kwa hivyo nadhani pengine Tanasha ameshindwa tu kuhimili hizi pressure za social media, kwa sababu watu wa Instagram leo wanaweza kuzusha vitu vyovyote vile, vinaanzaga tu huko, lakini ukilipuka wanaenda na wewe. Kwa mfano umezungumzia hiyo post ya kiganja, ameposti Esma Platnumz hiyo. Esma aliposti leo, na siku ya tarehe 2 Tanasha naye aliposti kiganja hicho ambacho kinaonekana ni mtoto ambaye, yani rangi tofauti, kwa maana kwamba hiki ambacho ameweka Esma ni mtoto ambaye ametoka kuzaliwa, na hiki ambacho amekiweka Tanasha, alikiweka Tanasha tarehe 2, wanadhani ni mtoto ambaye of course kinaonekana ni kiganja tofauti, unaelewa zile, sijui labda ni tofauti ya kamera na nini.
Na inawezekana unajua hivi kwa hivi, labda huyu ni ilipigwa wakati amezaliwa pale pale.
Yes.
Ametoka leba, unajua. Sasa hii pengine amekaa labda masaa kadhaa, masaa 10, tayari mwili umeshaingia baridi, kwa zile cells za mwili kwenye ngozi zinaanza kuadapt mazingira ya nje, lazima kidogo ngozi ibadilike, unajua. So lazima tuelewe kidogo mambo hapo kitaalamu zaidi, na tusilazimishe kuona kwamba pengine hawa watu tarehe wameitengeneza. Kama anavyosema Chris hapa, hebu tuzidi kidogo kuelewa, kwa sababu tayari hii kadi imeandikwa na kuna sign kabisa hapa imewekwa. Sasa jamani, tuelewe kidogo.
Anyway, tukuachie mwana SNS, una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments. Na kingine tunataka utuambie, unafikiri pengine ilikuwa sahihi kwa Tanasha kulipuka kutokana na haya ambayo anayapata social media? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Uchungu wa mwana.
Yeah, of course, yes.
Uchungu wa mwana ujue.
Nakumbuka by the way, kabla tujaondoka, Cardi B walimtuhumu juzi ukisema kwamba mtoto wake, kuna moja ya nadhani blog ili publish hiyo habari ya kwamba mtoto wa Cardi B hamuiti Cardi mama kutokana na kwamba Cardi B amekuwa anamlea vibaya na nini. Alitoa povu zito sana. So mimi naweza nikaelewa kwamba naweza nikapata picha kwamba Tanasha ameandika hivi kutokana na uchungu ambao anajisikia. Cardi alitukana mpaka matusi kwa kuandikiwa tu kwamba yeye mtoto wake hamuiti mama na vitu vingine kama hivyo. So unaweza ukaelewa ukijaribu kuvaa viatu vyake, ni mambo mazito sana ambayo yanaendelea kwa social media ambayo hawezi kuyahimili. That's why anaamua kutokwa na povu na kujibu, au sio?
Yeah. Uchungu wa mwana aujuae mama.
You already know.
Bre.
We out, man.